Kwa majina naitwa Amina Mushi, ni daktari kutoka hospitali ya mkoa ya Dodoma. Kama tunavyojua, leo tunaadhimisha siku ya homa ya ini duniani na changamoto ipo kwenye jamii yetu. Na homa ya ini inasababishwa na virusi ambao wanasababisha homa ya ini. Virusi hivyo vinaweza ikawa aina ya virusi wanaoitwa hepatitis, wako aina tano: hepatitis A, B, C, D na E. Lakini hasa leo tutaongelea hepatitis B ambao ndo changamoto zaidi kwenye jamii. Jinsi gani mtu anapata maambukizi wa virusi hao? Maambukizi yanatokana na damu pamoja na majimaji ya mwilini, na mtu anaweza kuambukizwa kupitia njia ya kujamiana kwa majimaji yanayopatikana sehemu ya siri, lakini pia kushare vitu vyenye ncha kali kama vile sindano na viwembe. Lakini pia mtu anaweza kupata maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto wakati wa ujauzito ama wakati wa kujifungua. Na dalili ni zipi? Mtu akipata maambukizi, dalili za awali ni dalili ambazo ni za moja kwa moja. Mtu anaweza akawa anapata maumivu ya tumbo, hasa upande wa kulia juu ya tumbo, lakini akakosa hamu ya kula, tumbo linajaa kwa haraka, lakini akapata homa za hapa na pale. Dalili nyingine ni manjano, na mtu hupata manjano hasa kwenye macho, yanabadilika rangi na kuwa ya njano. Na kuna dalili ambazo si za moja kwa moja au zinatokana na madhara ya homa ya ini. Mtu anaweza akapata kutapika damu, kupata choo cheusi ama miguu kuvimba. Mtu anagundulikaje kama ana virusi vya homa ya ini vinavyosababisha homa ya ini? Ni kupitia vipimo vya maabara, mgonjwa atatambulika kama ana maambukizi ya virusi vinavyosababisha homa ya ini. Lakini pia matibabu, anaweza baada ya kugundulika na kukidhi vigezo, matibabu yanapatikana ya moja kwa moja ambayo atapatiwa dawa zinazotibu hivi virusi vinavyosababisha magonjwa ya ini. Na madhara ya ugonjwa huu yako ya muda mrefu, anaweza kupelekea mtu kutapika damu mara kwa mara, tumbo kujaa maji pamoja na miguu, lakini madhara ya muda mrefu yanaweza kusababisha saratani ya ini. Ni jinsi gani mtu anaweza kujikinga asipate maambukizo? Na ni wito wangu kwa jamii tuweze kupima kuona hali yetu ya maambukizi, lakini pia kupata chanjo, na kwa mama wajawazito ambao wana maambukizi waweze kupata matibabu ili kuzuia maambukizi kwenda kwa mtoto, lakini pia kuto kuchangia vifaa vyenye ncha kali ili kuzuia maambukizi. Ya homa ya ini pamoja na matatizo mbalimbali ya kiafya, wasisite kufika hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa huduma bora za kiafya, kwani huduma bora ni kipaumbele chetu.